Amere aliweza kutuamuru vijana wake, viongozi wa wilaya, tukusanye japo vijana sita sita, vikundi vya vijana ambao vinavua, twende tukombe boti kwa pamoja, na kwa ujumla tukapata vikundi 72. Ni muda sasa vikundi vile vya vijana vilipelekwa na katibu mtendaji kwa jitihada zote mpaka Wizara ya Uchumi wa Buluu, lakini mpaka sasa tuna masikitiko kiasi, tumepata boti mbili. Kwa hiyo kuelekea hizi sherehe ni vyema sasa tulete ombi kwa wizara husika, hiyo ni muhimu. Basi hizi 70 zilizobaki, japo ile siku ya sherehe watuvikabidhishe kwa wizara, tutafurahishwa sana na tutaenda kwa pamoja.
Anaolia anashika kichwa chake. Mimi ni kijana, kwa hiyo nataka kuzungumza effect yetu inayokuja in case tukiharibu amani kwa ajili ya vijana. Mfano mzuri inaenda kwenye sekta ya utalii, kuna taxi driver, kuna tour operator, kuna wale masupplier pia. Tutakapopelekea kwamba tuende tukaivunje amani, sidhani kama kuna mgeni atatoka huko alikotoka aseme naenda Zanzibar kushuhudia vita, naenda Zanzibar kushuhudia michafuko. Hapana. Kwa hiyo zaidi vijana ni kuwatahadharisha kwamba tujitahidi kuitunza amani na pia tujitahidi kuidumisha ili kuhakikisha kwamba yale matatizo ya baadaye tuweze kuyazuia.
Wazee ambao walifanya mapinduzi akiwemo hayati mzee wetu Mzee Abedi Amani Karume kwa kazi kubwa aliyoifanya pamoja na wenzake walioshirikiana katika ile suala la uzalendo tulilozungumza. Moja katika masuala ya utolewaji wa ajira katika vikosi, tufahamu kwamba moja ya mambo ambayo namnukuu Mzee Karume katika hotuba yake moja aliposema kwamba siasa vijana mwe na siasa, lakini siasa ya kuwa nayo ni hiyo wa uzalendo, nchi hujengwa majumba, nchi ilindwe, lakini mambo muhimu katika ujenzi tunapongeza. Na katika suala la utolewaji wa ajira za vikosi, namalizia kwamba utolewaji wa hizi ajira, kwa nini usiwe katika ile kauli ya Mzee Karume, wizara husika nadhani nasikia yeye alisema kulinda nchi si lazima uwe na elimu, kwa sababu unaweza tu kupewa maelekezo ili kulinda nchi yako, fanya hili, fanya hili, ili kuepusha masuala ya kukosekana kwa ajira. Asante. Kwa sasa tuna ukarabati wa uwanja, yametajwa pia na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi. Ni kwamba kalizungumza suala hili la ukarabati wa uwanja wa Gombani, lakini kiukweli wizara tunaomba hili jambo hebu liangalieni kiundani zaidi. Uwanja wa Amani tuna choyo cha maendeleo. Uwanja wa Amani umevunjwa wote, umejengwa, umemalizika. Ajabu, uwanja wa Gombani mpaka leo unaendelea na ukarabati. Waheshimiwa, litazameni hili.